Bwana asifiwe. Sabato ya leo ni sabato maalum kwa ajili ya watoto ulimwenguni, na ninyi mlioko hapa wote ni watoto. Hebu mtizame rafiki ama jirani uliye naye, usitabasamu wala kununa. Sasa wengine wananiangalia mimi, niko jirani yako. Mtizame uliye naye jirani. Mimi nakupa maelekezo ya nini kufanya. Usinune wala usicheke wala usitabasamu. Savela hawezi kuhimili tabasamu lake, na hivyo anatabasamu kabla hajaambiwa. Basi mshike uliye naye jirani na kisha Bwana asifiwe. Na tuombe. Baba yetu, watoto wako tumekuja miguuni pako jinsi tulivyo. Tumechafuka kwa siku 6 katika safari tuliyokuwa nayo hapa duniani. Wengi wametukwaza njiani, tumewakwaza wengine pia, lakini licha hayo, hata muda huu tumekuja humu tukiwa tumeraruka, mioyo yetu imetanga mbali, na hata wengine wakiwa naomba kimoyomoyo, Mungu, wanayo matatizo na majanga yao. Jibu kadri upendavyo, maana umeahidi kuwajibu watakao kuita kwa jina lako. Kwa jina lako tunapoenda kuanza ibada hii, Mungu tusimamie, nena nasi, maana watoto wako tu tayari kusikia, kwa jina la Yesu, amina. Amen. Kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Harun, na kijana huyu shule, wakati anaenda shule chekechea fulani karibu na jengo kubwa kule Uasin Gishu, akawa ana tabia moja tu, akiwa ndani ya gari huimba wimbo aliyokuwa amefundishwa na mama yake, na wimbo ulikuwa unaimba kama ifuatavyo: kandege kazuri. Watu wote tutaimba, maana huyo ni nani aliyekuwa anaimba kwenye gari? Yupo hapa ama hayupo? Nani yuko hapa? Wewe ndiye leo huyo mtoto, na wote tutaimba. Aya, nilifaa kuwa kule kwa watoto wangu na watoto wenzangu, lakini mimi kwa nini niko huku? Niko na watoto wakubwa ambao ndio wanaenda kuimba wimbo huu. Asante, karibu.
Haya, tusimame. Si kila mtu ana miguu?
Ndege kazuri kanaruka angani, na mimi natamani niruke ruke na Yesu.
Amina kanisa. Amina. Nyerere, utanisamee, wewe ni babangu, lakini hapa wewe ni mtoto. Kwa hiyo katika kitabu kile cha Mathayo, msomaji, Mathayo 18 na lile fungu la 4. Mathayo 18 fungu la 4. Karibu.
Mathayo 18 na lile fungu la 4. Mathayo 18 nalo fungu la 4 nasema, basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Basi yeyote ajinyenyekezaye kama mtoto. Bahati nzuri hapa tuna hapana, si ndio? Tizama kwa staili nitakayombeba nayo. Amekataa? Amekataa? Hapana, si ndio? Sasa tizama staili nyingine. Amekataa? Mtoto huyu atakapokuwa hivi hata uzeeni, kuingia mbinguni ni rahisi. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mnyenyekevu. Yesu anatuhitaji tuwe wanyenyekevu katika maisha tunayopitia yote, tuwe kama watoto tulio wadogo, tuwe wanyenyekevu. Utakwazwa na mzee wa kanisa, utakwazwa na anatuambia yeyote ajinyenyekezaye kama mtoto huyu itakuwa ni vyepesi kwake kurithi nini? Uzima wa milele. Kwa nini tusijinyenyekeze? Kwa nini watoto wetu tunawatenga? Asubuhi hatutaki kuwa nao, mchana hatutaki kuwa nao, usiku ndio kabisa. Kula haraka, nenda kalale. Hatuna muda wa kuzungumza na watoto wetu, hatuna muda wa kutembea na watoto wetu, hatuna muda wa kucheza na watoto wetu. Baba akivaa suti akioga, basi Mtoto wala hamsumbui wala hatakiwi kumsogelea. Lakini je, Mungu anatuambia nini katika uzao wetu? Na Mungu anatupa shauri gani katika uzao wetu? Karibu msomaji.
Marko 10 nalo fungu la 15 linasema, amini nawaambieni, mdogo hata uingia kabisa.
Amini na kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto huyu aliye mdogo, hakika kamwe hawezi kuingia wapi? Mbinguni. Ngoja nikwambie, watoto tulio nao, je, tunawaandaa katika mazingira gani? Nilikuwa nikitizama na ni jambo ambalo limeukumba ulimwengu kwa wakati huu. Tanzania yetu imekumbarikiwa na watoto hawa. Je, tunawaandaaje? Unajua historia ya kitu kinachoitwa Google? Google ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu huu wa leo. Katika watu wanaomiliki simu janja, wale watu wanaomiliki simu janja kama hii na hiyo ambayo ulio nayo, simu hii haiwezi kufanya barabara kama haina Google Play, lakini kama vile haina Store Play na Google ya aina yoyote, vyanzo vyake. Google ilianzishwa mwaka 1995 na vijana wawili waliokuwa katika chuo kile cha Stanford kule California. Lakini hawa vijana walipokuwa ndani ya roommate yao, ya room yao katika dom lao, wakaanza kufikiria namna gani waweze kuweka au kuweka masomo yao na aliye mbali aweze kuona. Lakini sasa tatizo ni moja, ni kwamba baada ya kuwa wamekaa wakaweka, iliitwa kwa jina la Backrub. Jina hili ambao walikuwa ni PhD holder katika kile chuo cha Stanford kule California. Lakini maana kamili ya neno Google, Google maana yake ni nini? Ni Global Organization of Oriented Group Language of Earth. Ukiunganisha hayo maneno yote utapata. Lakini 1997 ulimwengu wote tukaanza kutumia, na ndipo 2004 tukaanza kuona mitandao ya kijamii ikishamiri na mambo kuwa mbashara. Lakini tatizo letu ni nini? Tatizo ni moja, jambo tunalolipiga zaidi katika ulimwengu wa sasa, ambalo pia lipo katika maandiko, maana pia limeandikwa katika misaafu ya ulimwengu na hata takwimu zake za kiserikali, ni jambo la ushoga. Ukiangalia tuna alama nyingi sana, tuna rangi nyingi sana. Tafuta katika simu yako Google, neno Google na maadili bora, lakini tukiwafundisha pia kunyenyekea kama andiko lilivyosema ya kwamba wakinyenyekea na sisi tukinyenyekea kama hawa watoto, kuona ufalme wa mbinguni ni kugusa tu. Ni kama kale kawimbo ka duniani kamserereko, tutaserereka katika ulimwengu. Tukiambiwa hii nyekundu tuachane na hii twende nyeupe, tutasema hapana, maana kwenye wekundu ndio kwenye ubora. La tatu, msomaji karibu.
Zaburi 127 fungu la 3 inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana,
Tazama wana ulio nao, tazama watoto ulio nao, ndio urithi wa nani?
wa Bwana, wa Bwana.
Ndio urithi wa nani? Na
Uzao wa tumbo ni thawabu.
uzao wa tumbo ni thawabu. Mungu haja kupatia magari, Mungu haja kupatia fedha, hivi vyote tunavitafuta kwa akili. Lakini Mungu amekupatia zawadi ambayo yeye ndiye aliyekiumba kiumbe akakiweka ndani ya tumbo la mama, kisha akazaliwa mtoto yule. Yule ndiyo thawabu ya Mungu. Na Bwana anahitaji atakapokuja mara yake ya pili atauliza, liko wapi lile kundi zuri nililokupatia? Hebu tizama mtoto wako atakuwa upande gani? Mtizame mtoto wako uliyemleta duniani, ambaye leo hii wewe uko kwenye kivuli, yeye yuko pale. Hujamlisha chakula cha imani, chakula cha kumshibisha ubongo wake, atayapata. Maana ni nini? Leo hii kiatu chako ulichovaa chekechea huwezi kukivaa tena. Leo hii elimu ambasada huwezi kuipata. Elimu ambayo sasa unaipata ni namna ya kumlea yule ambaye wewe haukulelewa hivyo.
Na kwake. Lakini ni nini basi tufanye? Wakati ni leo, hatujachelewa. Maana yeyote atakayelisikia neno hili, Mungu amesema naye atabarikiwa. Bibi yule aliyekuwa mzee sana, ukikutana naye akitembea na mkongojo wake, naye pia alikuwa binti, lakini katika ubinti wake kuna vitu alivifanya. Lakini wewe ambaye leo hii unatembea kwa mikono yako, kwa miguu yako na kwa mikono yako ukiipepesa, nikwambie tu rafiki yako namna hii, katika ujana wetu kwa sasa nina uwezo wa kukaa, ninakaa na ninainuka bila shida yoyote. Ndiyo maisha yalivyo. Ujana kwa kutafuta support ya maisha, nitafute sitting balance na allowance yangu ikae vizuri kwa support. Kwa nini? Ni kwa hizi ambapo wewe sasa, mimi sasa hivi na mzee Maligwa tuko tofauti. Mimi leo hii na huyu mzee hapa tuko tofauti. Mzee huyu, mzee samani, mimi si hubiri bali nafundisha. Mama samani, samani, samani. Dakika zangu zimeisha na hivyo ni dakika 5. Mama tukae? Mama tusimame? Tuko sawa? Kwa nini hatuko sawa? Mama ili aweze kusimama hawezi kusimama kama mimi, lazima atafute support. Umeona body? Lakini muda pia utafika ambapo itabidi ashikilie kwa mikono. Ndipo hapo kama wewe ulimpeleka mwanao shule ya bweni, tegemea utakapozeeka atakupeleka kwenye kituo cha kulelea wazee, maana hajui upendo wako. Amina. Maisha yanabadilika, mfumo wa maisha unabadilika, kuna kupata na kukosa. Mfundishe kijana uliye naye namna kujikimu maisha yake akiwa bado kwako. Asibu kubwa ulio nayo pale nyumbani sio kwake. Mfundishe na umwambie chukua, peleka ndani. Atajua pia ni jukumu lake kutokuona kitu fulani mahali ambapo si sahihi kukipeleka mahali sahihi, na atafanya na itakuwa tabia yake. Maana ni nini? Mtoto huyu ni mtiifu jioni na mchana na hata asubuhi. Tenda hivyo, kisha mtoto wako atakuwa mtoto bora. Lakini kwa leo, ngoja niwaambie wazazi, ninyi tuliowashiriki ndani ya kanisa hili, nikwambie katika maada na katika umri tulio nao leo hii, jengo letu liko pale. Mkuu wa majengo na mzee anayesimamia majengo wametoka kuzungumza juu ya jengo. Ngoja nikwambie, kadri unavyofanya kumtegemeza Mungu, naye atakusimamia. Atasimamia biashara zako, atasimamia elimu yako, atasimamia kazi yako, kwa maana umemtanguliza, na chochote unachokipata unampatia kwanza, na yeye atatoa uhai wake, ataendelea kumwaga damu yake juu pale msalabani, kuendelea kukulinda na kukinga juu ya dhidi ya ajali mchana na hata jioni. Utakapokuendelea kuwa mnyimifu, endelea kuendelea kununua bidhaa za ndani, maana pesa zako unahitaji zikuhudumie na hauhitaji zimhudumie Mungu. Utakapokubali pesa yako imhudumie Mungu, Mungu atasimama na atakinga maradhi, na hata akikuletea maradhi ndani ni kukupima imani yako, je, iko thabiti kama ya Ayubu? Lakini mtegemee Mungu katika matoleo. Wanakwaya si jambo la, lakini pia vile vile usikubali kuja kanisani asubuhi na kukaa baada ya kwamba tumeimba wimbo namba 14 unakwenda na haurudi tena. Kubali kurudi na kuchangamana na watumishi wenzako. Mkono nami nitaunyosha mkono wangu kumvuta katika shida yake, na atakuwa katika raha yangu. Bwana apewe sifa. Tunapokwenda kuwatazama watoto wetu, tunapokwenda kujaribu kuhudumia familia zetu, katika maandiko tukumbuke lile neno kuu ambalo
Mathayo 18 ule mstari wa 4 inasema, basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe mbinguni.
Twende tujinyenyekeshe miguuni pa Yesu.
Nyenyekeshe matoleo yetu miguuni pa Yesu. Katika mapito yaliyo mema hawatayasahau hata watakapokuwa wazee. Mungu apewe sifa na Mungu abariki neno hili mchana wa leo kwa jina la Yesu, amina.